Pamoja watatu hao ambao tuko nao kwa ajili ya mijadala ya leo hapa. Na leo ni mambo mawili tu. Tutaangalia Yanga na hali halisi yake. Nini kimetokea, kila mtu anajua Yanga imefungwa mara ya pili mfululizo. Tumezungumza wa kirefu na Rage, Yanga wana trend ya kufungwa katika dakika zile zile, ni kama vile kuna sehemu pepo huwa wanakata na nini na nini. Sasa leo nataka mfunguzi wa kuzungumzia awe na Songeli ya Kilinga. Nas, tupe mustakabali mzima wa Yanga, tukianza kuipitia mechi ya jana, tufanye comparison na mechi iliyotangulia, alafu tuitazame Yanga inavyoelekea mechi ya tatu.
Naam. Kwanza kabisa naweza kusema Yanga bado wapo kwenye mbio. Kuna mechi 4 za kupambania, hizo ni pointi 12 ambazo zinawavusha. Kama wanajipanga wanazipata. Wana mechi 2 za kucheza nyumbani, alafu wana mechi 2 za kucheza away. Tulichopata scenario za namna hiyo mara mbili kwa wapinzani wao Simba katika group stage za Champions League. Sikumbuki season, lakini kuna season kabla ya hii
Kabla iliyopita, kabla ile ambao walitolewa na Wydad, ile season ambao wametolewa na Wydad ile, ili wafuzu kwenye robo finali kwenda kumkuta Wydad, sio mechi ya mwisho wakamfunga ule Horoya 7.
Simba walipoteza mechi kwa Roho ya saba ya hiyo season.
Lakini hiyo Simba. Tuendelea.
Ndio kuna lesson ambayo unaweza kuzipata, kwa sababu kuna watu waliwa write off baada ya kupoteza zile mechi, lakini Simba kumbe walijipanga. Season iliyopita walipoteza mechi nafikiri kama 2, lakini wakawa wameshajipanga, tunachukua pointi 6 dhidi ya Vipers Uganda na hapa, na walizipata. Alafu wakaanza kuipambania pointi nyingine 3 na walizipata, wakavuka sijui nafikiri kwa pointi 9 kama sikosei. Kwa Yanga bado wana nafasi, watu wasiwa write off. Lakini kwa mechi zao mbili, kwa trend hizi za mechi mbili zilizopita, inabidi wafanyie kazi hizo mistakes ambazo zimeonekana kujirudia rudia. Kwa mechi dhidi ya El Hilal hapa ambao waliconcede goli 2, na mechi ya jana wameconcede goli 2 away katika mtindo namna fulani ambayo zinafanana fanana. Kasoro tu mechi ya El Hilal, Yanga walikuwa dominant na walipeleka moto sana upande wa wapinzani wao, lakini walikuwa wanaacha duka wazi. Lakini jana approach ilikuwa tofauti. Ukiangalia first half, Yanga walicheza vizuri sana, walikuwa compact kwenye eneo lao la kujilinda. Walikuwa wengi, wanaposhambuliwa unaona idadi ya wachezaji walio kwenye nusu ya mstari wa uwanja wako wengi. Yanga alikuwa anashuka Max Nzengeli anaongeza namba na amecheza katika wachezaji waliocheza vizuri sana jana. Max alicheza vizuri na Duke Abuya pale kwenye midfield. Walikuwa na midfield ambayo unaiona iko compact, wanawini mipira, lakini kwenye transition sasa kwenda kwenye final third pale ndo walikuwa kidogo wanakosa maarifa. Ni bahati mbaya sasa waliporudi second half, ni kama kuna kipindi walipoteza shape yao. Poteza shape hasa kwenye kucheza long balls, mipira inayoinuka juu inabidi Yanga waifanyie kazi. Kwa mfano ile set piece, ule mpira ulionyanyuka na nani Baka yule kidogo unaweza kumlaumu, lakini alitoa mgongo baada ya kwenda juu, mipira ambayo nani Dickson Job mara nyingi anaiwin pamoja na ufupi wake, alikwenda juu akashindwa kupambana na yule strike na, ni captain ambaye ni defender ambaye aliflick tu mpira kwenye far post ya goalkeeper. Huwezi kumlaumu goalkeeper kwa position aliyokuwepo, lakini Yanga sasa inabidi waangalie mipira inayonyanyuka. Naona kama inawapa tabu, kuna kipindi inawapa tabu, iliwapa tabu sana jana kwenye mechi hizi zinazokuja, kwa sababu atacheza tena na MC Alger hapa, wale wanaweza akaja na somo lile lile, tuwapelekee mipira ya juu, tutawin, tutapata nafasi za kuscore goals. Kwa hiyo waangalie hizo nani. Alafu kuna key moments wanapoteza concentration. Either unaweza kusema wanakata moto, sijawaelewa. Maana kuna kipindi walikuwa wanagawa kwa mechi ya jana, kuna kipindi wanagawa, wanawaachia wale, alafu kuna kipindi unaona kama Yanga hapa wanaweza kupata kitu tena wanapotea. Yaani waangalie ambao si Yanga tuliowazoea kwenye season B.
Of course Kilinga ameongea vizuri sana, kama amemaliza kila kitu.
Yanga wanaweza wakaichukulia Simba kama inspirational kwa matokeo ya nyuma. Kwa maana washawahi kufungwa 5-5 mara mbili na Vita na El Ahly, wakaja wakafungwa na Horoya naona kwenye huo msimu, lakini bado na Raja Casablanca 3-0, lakini bado wakafanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Akafuzu. Tuambia namna ambavyo Yanga wanaielekea mechi ya tatu baada ya mechi hizi mbili. Kwa hayo uliyoyasema, inaonekana tatizo ni kubwa. Anasema confidence hakuna, morali pia hakuna, wanaenda tena ugenini.
Mechi ya tatu na katika Mazembe ambayo ni tofauti kidogo na Mazembe pengine ambayo walikutana nayo kwenye kombe la shirikisho. Unapokuja kwenye mashindano kama haya, Mazembe ni one of the elite club. Ina nyota 5, imechukua yale makombe matano. Kuchukua Champion League moja tu sio kitu cha mzaa mzaa. Mazembe wana Champion League 5 na mmiliki wao ni yule yule Moise Katumbi, na sasa hivi wanaonekana kama wanataka kurejesha katika ubora wao. Kwa hiyo hiyo ni tough, tough match kuliko ambao walikumbana nayo kwenye kombe la shirikisho.
Rashid Kejo, mwasikia Nas na Kunambi walivyoizungumzia Yanga na kuna mitazamo mingine mingi tu juu ya Yanga. Wewe mtazamo wako ni upi?
Ukiacha ambayo wamezungumza wenzangu na wamezungumza vizuri na kwa kina na kiufundi kabisa, labda mimi nachokiona kwa Yanga sasa hivi ni jana nilisikiliza wakati wa mjadala wa mechi kuna mjadala, je, kuna match fitness au hakuna? Wengi waliona kwamba tatizo si tu match fitness, lakini labda kuna tatizo jingine, lakini huwezi kuiepuka kidogo match fitness. Ni kusikia ukizungumza na Alhaji Rage idadi ya wachezaji ambao wamechoka, lakini ambao wameumia na jinsi ambavyo wamekuwa wakitumika huko nyuma. Ukiangalia Aucho, Mzize na nani mwingine, hamstring. Hamstring inaonyesha kwamba wachezaji hawa walikuwa wamefanya mazoezi zaidi ya uwezo wao wa kuhimili mazoezi.
Wa kuhimili.
Kwa hiyo inatupa ishara kwamba ujio wa kocha mpya alibadili vitu akiona, na ndo kama alivyosema kwamba timu ina tatizo la utimamu wa wachezaji. Kwa hiyo kutaka kurudisha utimamu kwa kasi kubwa unazidi kuwachosha wachezaji. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likawa ni tatizo, na ndio maana hapa tunasema unaiona Yanga inafufuka, inakuja inapotea, inakuja inapotea, mwendelezo katika mchezo unakosekana. Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni tatizo mojawapo. Lakini pia kuna mahali mlizungumza kwamba labda kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama Aucho ndio alikuwa anaiendesha timu na ndio maana labda imepoteza mechi. Mimi naona kama si sawa kabisa. Tukumbuke mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi zote mbili Aucho hakucheza.
Mamelodi
Performance ya Yanga ilikuwaje? Kulikuwa kuna mtu kama Mkude pale, Jonas Mkude.
ilikuwa nzuri tu.
Sidhani kama ana matatizo, ana mwendelezo na hajawahi kuwa tofauti tangu akiwa Simba na hata alipokuwa Yanga. Uwezo, performance yake uwanjani na jinsi anavyotuliza timu ni ile ile. Sijui huko kambini hali yake ikoje au kocha amemwonaje, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona kabisa akiingia akitumika kuna mabadiliko ya timu. Angalia Chama versus Aziz Ki kwa sasa hivi. Chama akiingia unaona kabisa kwamba kuna kitu kinabadilika kwenye timu, lakini hapati nafasi ndefu. Angalau jana alicheza dakika 45 kamili kwa sababu aliingia tu mara baada ya kipindi cha kwanza kuanza. Kwa hiyo alianza kipindi cha pili. Kwa hiyo tatizo la Yanga ni kwamba ina tatizo kubwa kidogo la mabadiliko ya kiufundi, lakini pia kisaikolojia. Unajua mkishaanza kupoteza kama hivyo mechi tano, mnashinda moja, tatizo kubwa, athari za kisaikolojia zinaingia, na ndio maana unakuta wakati mwingine yanafanyika makosa ya kizembe kwa sababu ya panic. Mtu anashikwa na wasiwasi, wahaka unakuwa mkubwa, hapo tunaweza tukafungwa, na mnafungwa kweli, kwa sababu hii michezo hii sio mashindano ya anawanao. Lakini naamini baadhi ya wachezaji wanaweza wakawa wamesharudi katika hali ya kawaida, na pia kufungwa mara mbili kunaweza kuwa kama wake up call kwa Yanga, kwa wachezaji na viongozi kuona nini kifanyike ili angalau tusije tena tukaingia katika danger ya kuondoka kwenye mashindano katika hatua za makundi.
Sawa.
Ehe, wana Yanga tukae tutafakari. Ishasoma meseji yako na Ivinga. Afu poleni Yanga, mnaambiwa mtoi sadaka siku hizi. Super D video live show Chanika, Masantula, naona wachambuzi wamesheheni, msalimie Kunambi. Kunambi msalimiwa na Super Danger Boxer. Binzuberi, Yanga itafute kichwa, Yanga itafute kichwa. Mzawa ni mimi Saidi Ngwale wa Arusha. Kichwa kocha. Haya, sawa. Na Simba leo wapo na Constantine. Simba alishinda goli 1-0 lakini nyumbani. Constantine alishinda goli 1-0 lakini ugenini. All in all this is football. Siku hizi kwa timu iliyo imara na kamili hakuna tofauti ya kucheza nyumbani na ugenini. Umeona jana Yanga wamecheza kwenye uwanja kama wa mazoezi na bado wamefungwa.
Ni kweli. Haina utofauti sana kucheza nyumbani na ugenini, na kwa timu zetu sasa hivi za Tanzania ni kama zimeshazoea kucheza away, lakini kiukweli ni mechi ngumu. Ni ngumu, nadhani ni ngumu kwa Simba hasa kwa sababu Constantine walionyesha katika mechi yao ile walioshinda away ni timu yenye uwezo, yenye speed na nini. Na ndio maana ukiangalia kwenye hao vibao vya nani huku unaona kama wanapewa odds, Simba wanapewa odds kubwa. Wanapewa nafasi ndogo ya ushindi. Lakini naamini katika mbinu za coach David Fadlu ameprove hivyo mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana ya kule Libya. Ni moja kati ya mechi ngumu ambazo Simba wamewahi kuzicheza, lakini walicheza na discipline kubwa sana ya kimbinu, ya kiufundi. Na leo tu wanapokwenda kucheza dhidi ya Constantine, naiona Fadlu akienda na mbinu zile zile. Alimaliza ile mechi without shot on target, hakuwa na shot kweli, hakupiga, hakulenga goli, lakini Simba walienda na mkakati wao. Tunatafuta nini? Tunatafuta kwanza, tunatafuta tusifungwe, tutoke hapa tuko clean na clean sheet, alafu tuende nyumbani tuangalie kitu gani kinaendelea. Naamini watakuja na mbinu zile zile leo. Watatafuta kwanza wa keep clean sheet, halafu wataangalia kuna uwezekano je wa kufunga. Yeah.
Sawa sawa. Kunambi, Simba leo pale Constantine.
Of course mechi itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia hata katika msimamo wa kule Algeria, Constantine inaongoza imetop ligi kwa ina point 19, na katika kundi lao wanaongoza kwa kigezo cha alfabeti. Simba inashika nafasi ya pili, ina maana kila kitu wamelingana na Simba, ila kwa kigezo cha alfabeti, kwa sababu wale ni C inaanza, wao wanaongoza kundi. Kimbinu hii mechi Simba naitazama kama wanaweza kai approach kama namna ambavyo wame approach mechi ya Al Ahli Tripoli. Kwa maana ni tactical, hii ni tactical, na kocha Fadlu amekuwa muumini wa kucheza objective football, kwamba ni mtafutaji matokeo zaidi. Hata hapa aliwaambia nyinyi mnachotaka nini? Kuvutia, mcheza mpira wa kuvutia machoni au mnachotaka pointi tatu? Haya ni mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoangaliwa ni pointi tatu, na Simba wako kwenye track nzuri. Kwa hiyo wakienda na discipline nzuri, naona sare ushindi kwao ni bonus. Ingawa ni muhimu pia wakishinda, lakini sare ni matokeo mazuri zaidi kwa Simba kuendelea, na hasa kuchukulia hiyo psychological effect yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Simba wamekuwa wakitembea vizuri sana na hiyo slogan yao, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wakimaintain tu kupata hata sare kwenye mchezo kama wa leo, kwamba wana asilimia kubwa sana kutokana na hiyo psychological effect hapa kwa Mkapa Constantine watafungwa na timu nyingine zote zitakazokuja kwa Mkapa watafungwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kulinganisha na position wise ya nani ya Constantine kwenye ligi yao na ubora wao, na hata kwenye wameshinda ugenini mechi iliyopita Constantine. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi.
Sawa sawa. Rashid Kejo, kamilisha hili la Simba. Kunambi anasema haitakuwa mechi nyepesi na Simba watu kama wana, yani Simba inawapa watu hali ya kujiamini kwamba leo inaweza ikawatoa kimasomaso wa Tanzania.
Yeah, winning spirit ya Simba iko juu kwa sasa hivi, na ni kweli kwamba haitakuwa mechi rahisi. CS Constantine ni timu nzuri, tuliangalia katika mechi iliyocheza ugenini na kupata ushindi wa goli 1-0. Ile mechi ilikuwa huwezi kujua ni timu ipi iko nyumbani na ni timu ipi iko ugenini. Kwa hiyo si timu ya kubeza, ilikuwa ugenini na ilionyesha ushindani mkubwa dhidi ya Waarabu wenzao. Leo inacheza ikiwa nyumbani mbele ya mashabiki wake. Kwa hiyo hatutarajii kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa Simba, Lakini Simba inaingia kwenye mchezo ule ikiwa na winning spirit. Sasa hivi Simba imejiamini, imeanza kupata kurudi kwenye ile Simba yenyewe ile tuliokuwa tunaijua, taifa kubwa. Sasa kitakachoisaidia Simba katika mechi ya leo ni kuziba nafasi. Ikisema icheze man to man, wale wa nani CS Sfax nani Constantine wanaweza wakawasumbua. Ilipata funzo zuri sana dhidi ya Bravo hapa kipindi cha pili cha mechi ya Simba na Bravo kwa Mkapa, ilitoa kipimo, ili expose Simba kidogo, baadhi ya mianya ya Simba ilionekana. Na kama si uimara wa nadhani uwezo wa kocha kuimarisha discipline, nidhamu ya kimchezo, ile mechi ingekuwa ina matokeo tofauti. Kwa hiyo wakicheza kwa nidhamu kama walivyocheza dhidi ya Bravo, na nadhani wakikaa wakasema tukae, tunakaa nyuma, tunawasubiri waje, alafu sisi tupate tufanye counter attack, pia inaweza ikawa ngumu. Hii timu Constantine ukisema utashikilia bomba, unaweza ukafika mahali ukapata pancha. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Simba ni kuhakikisha wanacheza sana kwa nidhamu, kwa kukaba nafasi. Wasihangaike sana na mtu, wakabe nafasi, na ikitokea nafasi wajue kwamba kuna counter attack dhidi yao, lakini na wao watafute mbinu za kucheza kupata counter attack ambayo inaweza ikawapa goli la kushtukiza. Lakini nidhamu zaidi ni kulinda, kwa sababu ugenini kitu muhimu ni pointi moja.
Sawa.
Ushindi ikitokea sawa sawa.
Tevez mshikaji wake Kunambi huyo. Alafu Tevez bwana, inshallah wiki ijayo nakuja Morogoro. Tevez ameniandikia anasema, Binzubeli, football ina mambo hayo, sometime yes sometime no. Ila tatizo letu Bongo tunaziweka timu zetu katika level za kina El Ahly na Madrid, kitu ambacho sio kweli. Washabiki wabadilike, watakufa kwa mapresha bure kwa timu zao hizo za Kariakoo, kuzipa ukubwa wasiokuwa nao, bado safari ndefu. Tevez, haya bwana, ameongea kwa mauchungu sana. Kaka Mahmud, mimi niwe mkweli, inawezekana kocha akawa tatizo, hususan kuingiza mfumo. Sasa hizi timu zetu zinabadilisha sana makocha. Mimi naamini Gamondi alikuwa mrithi sahihi wa Nabi. Huyu ngoja tuone mkubwa akosei. Mimi Dege kutoka Korogwe, Tanga. Haya bwana Dege, tunashukuru Alhaji Dege ya Korogwe, Tanga. Ngolo Comedian, nilikuwa nakujuza kwamba nimerudi pale pale kwa Steven, nitakuja. Super Deo, Super Danger, nimesoma meseji yako nafikiri. Anasema Super D video live show Chanika kwa Masantula. Sawa, Kunambi kasikia. Haya, Mwandemele nimekusoma sana. Sasa acha niwasome na wengine. Bado tuna deni kama Simba ilivyokuwa na Saido Kibu Jobe, kikosi cha kwanza kiweza kufika robo fainali na ilikuwa mbovu kama Yanga hii yenye Pacome, Chama, Dube na Aziz Ki. Haya, huyu ni mtoto wa Yusufu Azali ameandika. Athmani Shafi, niko Mombasa kwa sasa. Azam TV mmeikamata Kenya. Wow, Azam TV tumekamata Kenya, babu kubwa. Haya, sasa message ni nyingi. Bizubeli, tuwe wa kweli, Yanga sasa hoi na wajipange mwakani. Moses 77 Kigamboni. Sawa. Abu Hassan Sefu anaandika tena. Haya, sawa, inatosha. Kejo, Azam kwanza bwana, Dodoma Jiji jana katolewa na timu ya leo tena Bukoba 16 bora, hatua timu 64 kama Simba iwakuta kwa Mashujaa ile nasi jamii Meki kawa mdogo kweli kweli, ile mdogo kama Pitoni kweli, unajua Meki kawa mdogo kweli kweli. Unajua kuna watu hawapendezi kuwa wapole bwana, Meki na upole wapi na wapi?
Hii inatokea kama walienda na matokeo mfukoni wakiamini kwamba vijana wadogo, kwa hiyo uendi na plan, uendi na strategy ya namna ya kuapproach mchezo, unaamini kwamba hawa tutawafunga tu, wanaweza kukupiga surprise.
Inatokea.
Ndicho kilichotokea. Yeah.
Sawa, hongera kwa Azam FC na KMC. Sawa, wameshinda magoli mengi tu, wanasogea hatua ya 32 bora, wanawafuata gogo wenzao huko.
Yeah.
Sawa eh?
Yes.
Sawa. Sasa huu muda huu basi, jana tulipigiwa dua na Bwana Mkapa, dua imeguma. Sawa. Leo ndio twende na Songeria
Kejo.
Nasongelia.
tunaiombea Simba. Haya, bismillah.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakukabidhi timu yetu ya Simba leo.
Ikicheza mechi yake ya pili kwenye group stage ya kundi A, wakicheza dhidi ya Constantine ya Algeria. Tunaiombea timu yetu, Mungu ikapate ushindi, ikaiwakilishe nchi yetu vema. Baada ya kupoteza jana, Mungu ukaturejesha katika nafasi yetu, na hata tunaiombea Yanga katika mechi zake zinazofuata ikarejea katika ushindani na timu zetu zote mbili zikapata ushindi na kuenda katika hatua ya robo finali. Tunaomba haya machache kupitia Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Amen. Alhamdulillah bwana. Nashukuru kwa dua yako. Kwa dua yako nzuri kabisa. Sawa, Rashid Kejo, nikushukuru kwa kuwa nasi hapa. Umekuwa ingizo muhimu sana kwenye kipindi cha Sports AM. Umefanya niwe na mimi niwe na ule ukuta wa Simba utakuta wa nini? Wa Yeriko. Sawa eh? Uniwe na ukuta wa Yeriko, niwe ukuta wa Berlin. Yaani tuko imara sana katika kipindi chetu cha Sports AM, na bosi ameamua mechi ya leo ya Simba nakwenda kuiangalia kwenye boti ya Songoro. Songoro katoa boti yake moja mpya matata kabisa. Tunakwenda tutaendesha boti umbali wa kilomita kadhaa kaskazini mwa bahari, tutakaa huko tupunge upepo, tunaangalia mechi ya Simba leo usiku. Sasa tatizo Kejo ni muoga wa kupanda boti, hataki mtu aje atapikie tapikie kule, atabaki. Kuna bit tunaenda eh? Tunakushukuru sana na Mungu akuweke bwana, wewe ni mtu muhimu sana. Naitwa Mahmoud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM, nilikuwa nawe tangu saa 2:30 asubuhi. Poleni Yanga, ndo mpira. Onyesheni ukubwa wenu kwa kuamka na kupambana, muende hatua ya robo finali. Kwaheri kwa sasa.